Maelfu ya raia wa Afghanistani wamehamia nchini Uingereza chini ya mpango wa siri ambao ulianzishwa baada ya afisa wa Uingereza kuvujisha data zao bila kukusudia. Inaeleza kwamba serikali hiyo ya Uingereza inawahamisha kwa siri takribani raia wa Afghanistani 7,000 hadi Uingereza chini ya mpango wa siri ulioanzishwa ili kukabiliana na janga la ukiukwaji wa data wa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza MOD iliyofichuliwa Jumanne ya jana tarehe 15 kufuatia kuondolewa kwa amri ya Mahakama Kuu. Mnamo Februari mwaka 2022, maelezo ya kibinafsi ya karibu watu 19,000 ambao walikuwa wametuma maombi ya kuhamia nchini Uingereza baada ya Taliban kuchukua mamlaka nchini Afghanistan yalivuja. Serikali ya awali ilifahamu kuhusu ukiukaji huo mnamo Agosti mwaka 2023 wakati baadhi ya maelezo yalipoonekana kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook. Mpango mpya wa makazi mapya kwa wale walio kwenye orodha iliyovuja ulianzishwa miezi 9 baadaye na umeshuhudia Waafghanistani takribani 4500 wakiwasili nchini Uingereza mpaka hivi sasa. Lakini kuwepo kwa uvujaji huo na kuhama kulifanyika siri baada ya serikali kupata amri ya juu ya kuzuia isitangazwe hadharani. Maelezo ya kiukaji mkubwa wa data, mwitikio na idadi ya Waafghanistani waliopewa haki ya kuishi nchini Uingereza kutokana na hayo yalikuja kujulikana Jumanne baada ya jaji wa Mahakama Kuu kuamua kwamba agizo la kufungwa linapaswa kuondolewa. Uvujaji huo ulikuwa na majina, maelezo ya mawasiliano na baadhi ya taarifa za kifamilia za watu ambao wanaweza kuwa katika hatari ya madhara kutoka kwa Talibani. Downing Street haijathibitisha ikiwa afisa aliyehusika na uvujaji huo amekabiliwa na hatua za kinidhamu, huku msemaji akisema hawatatoa maoni yoyote kuhusu taarifa ya watu binafsi. Wizara ya Ulinzi inaamini kuwa wanajeshi 600 wa Afghanistani waliojumuishwa kwenye uvujaji huo pamoja na familia 1800 bado wapo nchini Afghanistan mpaka hivi sasa. Mpango huo unafungwa, lakini ofa za uhamisho ambazo tayari zimetolewa kwa wale waliosalia Afghanistan bado zitaheshimiwa. Mpango huo pia wa siri unaoitwa rasmi njia ya uhamisho wa Afghanistan umegharimu takriban pesa ya Kiingereza paundi milioni 400 hadi sasa na unatarajiwa kufikia hadi paundi milioni 500 za Kiingereza. Ukiukaji huo ulifanywa kimakosa na afisa ambaye hakutajwa jina lake katika Wizara ya Ulinzi ya Pakistani. Watu ambao maelezo yao yalifichuliwa walijulishwa Julai 15 Jumanne ya wiki hii. Akizungumza katika baraza la wakuu, waziri wa ulinzi wa Uingereza John Healey alitoa msamaha wa dhati kwa wale ambao maelezo yao yalikuwa yamejumuishwa katika uvujaji huo ambao ulikuja kujulikana wakati baadhi yao walipoonekana kwenye mtandao wa Facebook. Alisema kuwa ikiwa ni matokeo ya kuvujishwa kwa barua pepe nje ya mfumo rasmi ya serikali iliyoidhinishwa, ambayo alieleza kama kosa kubwa ya idara, ingawa polisi wa Metropolitan waliona uchunguzi wa polisi haukuwa na umuhimu. Healey pia amesema uvujaji huo ni moja ya hasara nyingi za data zinazohusiana na uhamishaji wa Afghanistan katika kipindi hicho, na ilikuwa na majina ya maafisa wakuu wa jeshi, maafisa wa serikali na wabunge. Kiongozi wa chama cha Conservative Kemi Badenoch nchini Uingereza aliomba msamaha kwa niaba ya chama chake. Amesema kuna mtu alifanya makosa makubwa na majina yakawekwa pale, na amesema anasikitika kwa hilo na halipaswi kutokea kwa mara nyingine. Katika hukumu ya Mahakama Kuu ya mwaka 2024 iliyotolewa kwa umma siku ya Jumanne, Bwana Jaji Chamberlain amesema inawezekana kwa wale ambao waliona sehemu za hati iliyovuja kuhusu ukurasa wa Facebook walikuwa waingiaji wa Taliban na walizungumza kuhusu kwa watu waliounga mkono Taliban. Hapo awali ilihofiwa idadi ya watu waliokuwa katika hatari ya kifo au madhara makubwa kwa sababu walionekana kwenye orodha au kwa sababu washiriki wa familia yao walionekana, na inaweza kuwa na idadi ya juu hadi kufikia takribani watu 100,000. Hata hivyo, mapitio ya tukio lililofanywa kwa niaba ya Wizara ya Ulinzi iligundua kuwa hakuna uwezekano mkubwa mtu binafsi angelengwa tu kwa sababu ya data iliyovuja ambayo huenda haikuenea kwa karibu kama ilivyohofiwa hapo awali. Wizara ya Ulinzi imekataa kusema ni watu wangapi wanaweza kuwa wamekamatwa au kuuawa kutokana na ukiukaji huo wa data, lakini barua pepe imetumwa kwa wale walioathiriwa na ukiukaji huo kuwahimiza kuwa waangalifu na kuchukua hatua kama vile kulinda shughuli zao za mtandaoni na kutojibu ujumbe kutoka kwa watu wasiojulikana. Healey alisema wale ambao wamehamishwa hadi Uingereza tayari wamehesabiwa katika takwimu za uhamiaji. Hii ni Msasa Media. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii tukijulikana kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.